Hata kama hamuheshimu deputy president, hata kama mnaona ni mweusi sana, he is not worthy of your respect. Please respect the office of the deputy president. We have seen CSs blatantly coming on TVs wakikuja kutukana wewe kama deputy rais. Mheshimiwa Deputy Rais, nikienda kumalizia, we have been treated in this country for the last one month to unprecedented theatrics. Theatrics meted on you by some of the machineries, by some of the surrogates, by some of the officers of this government that you helped to form. We have also seen total abuse. Wao wanakuja hawaheshimu kiti yako ya kiti ya deputy president. I want to ask all the mandarins on all the officers of this government, tafadhali, we are going to have another deputy president in the Republic of Kenya. Na pengine kwa sababu ya Mungu hawajulikani, pengine ni nyinyi nyinyi tu mnatesa mwenye yako katika hiyo ofisi. Tafadhali kuweni na heshima kidogo kwa ofisi ya deputy president. Do not destroy this office the same way you have destroyed other offices.
Na mimi sana sana William Samoei Ruto, watu wote wanauza mtura, weka sehemu. Hakuna mtu huwezi pata mtura inaundwa karibu na kanisa kwa bar. Tunakula watu, hatukuli mtura. Hatukuli kulingana venye ule jamaa alikatakata. Ni watu wanasiagwa. Tunakula, tunakuja kula mtura. Mimi almost wana wa kutoka leo sitawahi. Sitakula mtura, hata mtura ni tamu aje. Sikuli. Nakula, unakula mtu, sio mtura, mtu. Yaani unachukua so yani anaanza tu pole, ni kama anachinja kuku. Anatoa miguu hii ya kukanyaga chini, anaweka kando. Steak. Mtura ni tamu, upafu wewe. Unakula mtu. Tangu lini wewe umeona mtura inauzwa karibu na kanisa ama tu place tu safi? Mtura inauzwa kando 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 ya bar. Umetoka kwa bar ukiwa mlevi. Pap, niwekee mtura ya 200. Mtura gani? Unakula mtu. Na wajali. Tunaambiwa mtu wako anakufa anachinjwa kama kuku. Unaambiwa ati tupe 24 hours tufanye uchunguzi. Ona venye sasa watu wanaepa seli. Mtu aliua watu akaua watu pale Kware. Kidogo tunaambiwa ati mtu ametoroka. Nimeona sijui ni Kajiado sijui ni wapi tena. Watu wanatoroka tu. Mapolisi pia wamechoka. So kama kuna parts za watu sana sana hizi nchi za nje, mkisikia mahali popote spare parts za watu zinatakikana, mtuambie. Kulingana na watu wanachinjwa saa hii, tumeshangaa tuko Kenya gani? Yaani wewe unasema wewe ni nyama ya mtu. Tuko Kenya gani hiyo? Mimi almost na siku hizi siwachi rungu. Siwachi rungu, natembea na rungu. Nimeona hata Kalonzo anatembea na umbo. Wewe mwenyewe sio ulindwe, wewe mwenyewe jilinde. Hata kama una kuchukua mawe, wewe kwa mfuko. Ama beba tu, tembea tu na mawe. In case mtu akwambia mambo mwenye juu pia ngumi. Mambo poa. Twende wapi? Na sana sana wenye wanachinjwa ni wasichana. Sijui unajua hii nyama ya wasichana ndio tamu. Tuko Kenya gani hiyo? Kukufa tu hivyo hivyo. Kama hiyo Mosa hii naweza ongea na nyinyi hapo sikia tu nimepotea. Ati Mosa nyama yake imepatikana Ruai. Kama ukiwa mtu ukule nyama yake unamuua kwa ni kuku. Binadamu ukimuua ukule nyama yake unamuua kwa nini? Kama ukule nyama ya mtu ya binadamu unamchinja ya. Nasemaga niko na roho. Niko na maini. Sina roho. Ati mimi Mosi wana wa nimechukua so. Unakata binadamu. Unakata unaweka kwa bar. Anapelekea mtu mtura. Yaani mtu amekata kitu kichwa anaweka chini ya kitanda. Na ukiangalia ukitaka kujua tunakula watu, sasa hakuna nyama tunakula. Na mimi huwa nashangaa, place yote umepata nyama inauzwa.
Huyu jamaa wanatuonja nyama mingi kidogo tu, ationja onja. Unajua masaa wanataka nyama watu waangalii, tunakula watu tu. Unapata mbuzi imechinjwa na kulingana venye hii mbuzi wanataka kuonja watu 10. Kata kula, kata kula, unaambia enda ukaa chini, unaletewa. Tunakula watu, hatukuli nyama, tunakula watu. Serikali shughuliki. Na utasikia tu, unaona wameua watu wenye wako sel. Ni pesa siku chache utasikia watu wametoroka kwa sel. Watu wametoroka. Yaani sasa hivi unatembea, yani unatembea tena, yani wewe unatembea tena unajua saa yote unaweza kufa. Tuko Kenya gani? Ya mwisho nikimalizia, nimeona President William Samoei Ruto ameambia jeshi watu wakutane kwa hoteli, hakuna chakula ya free. Mimi najua William Samoei Ruto maybe anaona 2027 or hata make, so afanye tu kitu ndiye afanye nini, atolewe. Ruto atukutoi, kaa hapo, hizo vitu ni fanya, kaa hapo, usitoroke, kaa. Ni dalili tu ya kutoroka ndio natafuta. Usitoroke, kaa tu hapo. Nani, gusa jezi zaidi ndio utoke rahisi. Gusa hiyo jezi. Jezi kubali mguzwe. Sasa hakuna chakula ya free. Tukutane kuteni na jezi. Venye walikuwa na ati chakula inakula. Hakuna sahi. Ruto. Moi hakugusa. Kibaki hakugusa. Uhuru akakaa miaka 10 hakugusa. Ruto akachukua. Ogolla akakufa. Sasa hii imeguswa. Si uchawi, ni maombi. Na wale wote wenye walipigia William Samoei Ruto chini, inafaa wawekwe chini, wapigwe viboko mingi sana. Mtu yote mwenye alipigia William Samoei Ruto kura, kumbavu wewe. Walisema eri Ruto, eri Ruto kuliko Raila, eri Ruto kuliko Raila. Eri anafanya kazi sasa, eri ndiye anafanya kazi, sio Ruto, ni eri anafanya kazi. Watu wanachange ajali. Yana campaign 2027. Mkufe msikufe musu. Anaangalia campaign zake za 2027. Kenya. Unachenja mtu hakuna mahali unapelekwa. Utawekwa cell, tunaambiwa serikali inafanya uchunguzi. Mimi nilikuwa najua serikali kuna mkono mrefu. Nilikuwa naambiwa niko mdogo. Serikali kuna mkono mrefu. Ni uongo. Serikali kuna mkono mfupi, sio mrefu. Ingekuwa serikali kuna mkono mrefu, ingekuwa na Mose wana ameongea, ningetafutwa kama burukenge. Mtu anaua watu na pale Kware. Hadi leo hajaipatikana. Niliendelea Kenya. Tuko Kenya gani? Na William Samoei, okay, sisi wana Kenya. Uza. Pia mtu pesa ya, pia mtu, pia kila mtu pesa yake. Na umpe 1 week. Tuone venye tutaenda, kila mtu ahame, tuache nini, tuache Kenya. Hama, tutahama. Tuliambia mambo ni mangapi? Matatu. Hatukusikia. Tuhame Kenya. Tukasema tuhami. Tuende jela. Tukasema hatuendi. Akasema tuende mbinguni. So tunaenda mbinguni. Sasa watu wanaenda mbinguni. Usiku watu wanaenda mbinguni. Ukiongea kwa Subaru. Mimi almost wana hao ukiniua. Hata umenisaidia sana. Kwanza mimi almost niko na stress mingi. Kwa hiyo niko na stress mingi sana. Hata umeniua. Umenisaidia. Utapunguza gharama yenye niko nayo. Nitakuwa nimeenda. Sauri yenyu. Hata umeua Mos. Bro. Sawa, kuja tu. Wewe kuja tu niue. Nimechoka. Na niko na stress.
Jana tumekuwa hapo Dono. Msichana tu mdogo anatembea kwa barabara. Asikii gari nini, oh, treni ikipita pap ikamgonga. Watu wako na stress, sio mimi peke yangu. Serikali ya Williams hakuna mwenye amenona Kenya, watu wote wamekonda. Ukiona mtu amenona, huyu sio Mkenya. Ako serikali ni CS. Ako kwa serikali ni mtoto ya landlord ama ni caretaker. Hakuna kitu nafikiria. Anangoja uende utafute kazi. Ya kutafuta kazi Kenya imekuwa ni kazi. Landlord anakungoja. Umetoka na bag. Umetembea, umetembea, unakuja kukaa Jacaranda. Sasa hiyo bibi yako kwa nyumba anakungoja. Na wewe wanaume pia, hiyo ndio unafanya wanaume wanachinja wasichana. Wewe mwanaume pia kama hutaki msichana ya mtu, waza kumchinja, mwambie oh, Adhiambo, oh, sikutaki nani, pack vitu zako go. Usimchinje. Kama hutaki msichana ya mtu, mwambie tu oh, mimi kama mmoja kama 1 hour, oh, nimechoka na wewe, si, mimi mwenyewe sina ya kukula. Yenye utakula itatoka wapi? Rudi kwa mama yako. Rudi tu kwa mama, si kwa mwambie tu kwa uzuri ataelewa. Oh mami, mwite na jina yote. Oh babe, oh honey, oh babe, maisha imenilemea unajua. Juu mumelala, hakuna breakfast, hakuna lunch. Ikifika sapa mnakesa. Msichana amekunywa maji hadi akachoka. Hata kama ni kula kwa jirani. Tuko Kenya. Wanaume ni nyinyi naongelea, wanaume na wasichana pia. Kama hutaki mwanaume, wacha kukula pesa yake na nini. Ati mimi Mosi wana hawa nimeenda mjengo, nimeng'ang'ana, nimeng'ang'ana. Ati Mosi ni aje power. Nimeona long nyingine ni mzuri, kumbavu wewe. Ambia mama yako akubaie. Wewe umeng'ang'ana, umebeba kokoto, umebeba kokoto. Msana na wanajua kupiga simu. Wanaume pia ni wajinga. Ala na sauti ya chini. Ala mjinga akisikia ala hai hani. Aki baby nimeona longi mzuri. Mwanaume atauza baka simu yake. Kumbafu wewe. Unapata msichana kuna 18 years na boyfriend yake akona cigarette na anamcontrol. Wanaume. Ndio sasa unakuja kulea hapa, after one day unakuja kuoa mtu. Kumbafu nyinyi. Heri kila mtu akae kivyake. Bwana, kukuwa na msichana, mapenzi ni gharama, mapenzi. Kama huna pesa, wachana mapenzi. Enda kwa kanisa. Na ukifika kwa kanisa bado ni pesa. Kuna pochi na biashara. Kuna pay bill. Kuna kulipa na M-Pesa. Akaweka baka namba yake. With reverse. Tutaenda wapi? Kenya tutaenda wapi? Niambie pochi. Na nani alileta pochi? Ni mapastors. Ndio mimi moja kama wana nilienda nikaenda Muslim. Muslim.